Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa kadri tunavyoendelea nini nimemaanisha. Nini nimemaanisha. Ni kweli umetingwa na ni kweli uko nyumbani kwako, unaendelea na utaratibu wako na pengine haukupanga kabisa leo kwenda kanisani, lakini Mungu ameona ni vema wana wa Injili wasogeze neno ili uweze kusikia. Ndio maana tumefunga vyombo vikubwa kabisa, hata huko nyumbani usikie, hata uliyelala unaumwa na wewe usikie neno la Mungu. Inawezekana usilisikie neno hili tena, kwa sababu tuko duniani na hapa duniani tunaishi tukiwa tumepangiwa. Aliyetupangia kuishi, aliyetuweka duniani. Kwa hiyo aliyetuweka duniani anaweza kusema leo nyamaza, na ukanyamaza. Kama hivi tunavyoongea, kuna watu wanapinduka na magari wanakufa. Kuna watu wanateseka, wanadondoka, wanakufa, ajali zinanyonga. Hivi tunavyoongea kuna watu wanaagana, lakini dakika moja mbele tayari amegongwa au amefanyiwa jambo lolote baya la kumfanya aondoke. Nilikuwa ninasikiliza habari ya China, sababu za ndege ile kuanguka kuua watu zaidi ya 200. Bwana Yesu asifiwe. Zile habari mama mmoja alichelewa dakika 10. Alichelewa dakika 10 getini. Anapoingia anakuta ndege iko tayari, injini inapashwa moto, mlango umekwisha fungwa. Akawaambia, jamani, na mimi ni msafiri wa hiyo ndege. Wakasema usitucheleweshe zaidi, maana muda wetu wa kuondoka ni tayari. Kama umechelewa basi subiri nyingine. Akasema nimeshalipia na ninayo tayari tiketi ya kusafiria. Wakasema umekwisha chelewa. Yule mama akaachwa, siti yake ikiwa tupu, haijabeba yeyote. Yule mama alirudi akiwa analia kwamba nimepoteza fedha, lakini nimeshindwa kusafiri, na kilichonichelewesha ni utaratibu wa wao wenyewe kwenye geti lao. Hii shirika la ndege akalichukia kabisa. Lakini wakati ndege imeondoka, dakika chache anaambiwa ndege ile imeungua na hakuna aliyepona mle ndani. Pale pale akazimia. Nini kinamfanya azimie? Anasema alipozinduka akasema, hata mimi nilikuwa na laumu kwa nini nimeachwa, kumbe Mungu alitaka niachwe ili niwe salama, ili niishi. Wapendwa, tumeazimwa uhai huu. Usijivune kwamba wewe ni nani, umeazimwa uhai. Haleluya! Wenye fedha wameazimwa uhai, masikini wameazimwa uhai, wanene wameazimwa uhai, wembamba wameazimwa uhai, warefu na wafupi wote wameazimwa uhai. Hakuna mwenye garantii ya uhai wake. Hakuna anayeweza kusema mimi ninaamuru chochote kitokee kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Wenzetu wanasema fedha inahamisha mlima, na mimi ninakwambia fedha haiwezi kuhamisha mlima, kwa sababu unaweza kuwa na fedha ukatamka kila kitu cha dunia kije na kikaja, lakini huwezi kusema uhai uje na ukaja. Kuna wenye fedha wamekufa na fedha wameziacha. Haleluya, Bwana asifiwe. Unaweza ukasema nikiwa na fedha nina kila kitu. Ni kweli. Katika dunia ukiwa na fedha una gari, maana utaita gari ije ikuchukue. Ukiwa na fedha una pa kulala, maana utaingia gesti utalala. Na wahuni wanasema akiwa na fedha ana mke yeyote anayemtaka, maana anaweza kumwambia ninakuhitaji sasa, awe ni mke mweupe au mweusi, kwa vile ana fedha akampata na akamtumia. Bwana asifiwe. Lakini huwezi kuiambia fedha ongeza kiasi cha mkono huu urefuke kidogo. Huwezi kuambia mguu ongezeka kidogo wewe mguu, maana mimi nina fedha. Haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani. Haleluya! Kwa hiyo usidanganyike, kwa sababu unaweza kuamrisha vichache vikafanyika. Kuna jambo kubwa haliwezi kufanyika kwa sababu na fedha, na hilo ni jambo ambalo linafanyika na masikini, wale wanaomuelewa Mungu, wanaosema Yesu ni Bwana, wanaokubali kuteseka, wanaokubali kupiganiwa na yeye aliyewaumba. Hilo jambo linawezekana kwao. Wanaweza kumwambia shetani niache, shetani akawaacha. Wanaweza kumsihi Mungu, naomba Yesu nihurumie, Yesu akawahurumia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu, ni saa za asubuhi, tuko mahali hapa, tumefanya mahali hapa hekalo lako. Sasa tunaomba useme na watumishi wako, useme na mji huu unaoupenda, useme na kina baba, useme na kina mama, useme na vijana, useme na mabinti, useme na wazima, useme na wagonjwa, useme na mimba tumboni, useme na kila kiumbe, maana wewe unaweza kusema na kila kitu kikasikia. Ulisema na bahari ikasikia, ulisema na mtoto aliye tumboni akasikia, ulisema na mwamba ukatoa maji. Hivyo ndivyo tunatamani leo useme na kila yeyote. Wewe ni mfalme, nguvu yako ni ushindi, mamlaka yako ni neema kwetu. Nalibariki na kulitukuza jina lako Mwokozi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu uliyepata nafasi na kibali cha kusikiliza maneno ya Mungu leo, umepata kibali na neema cha kusikiliza nguvu na mamlaka ya Mungu leo. Mshukuru Mungu kwa sababu wengi wametamani hawajaweza. Wengi wametamani hawajaweza. Wengi sana wametamani kuifikia siku ya leo hawajaweza. Mungu akubariki. Lakini nichukue nafasi hii kuwapa pole wafiwa waliofiwa jana, familia ya kimwili pamoja na familia ya kiroho. Wamefiwa, wameondokewa na mtu muhimu. Kijiji chetu kimeondokewa na mzee ambaye tulikuwa tukae tuombe ushauri kwake, tuendelee kuhitaji kutoka kwake, lakini Bwana amemchukua. Na hii hatutakwepa sote, wote tutapita, hiyo ni njia yetu. Baba yetu ametangulia, babu yetu ametangulia, na sisi tuko nyuma yake. Hakuna ujanja katika hili. Haleluya, haleluya. Niseme tu pole kwa familia. Bwana itie nguvu, Bwana ifariji ndugu na jamaa pamoja na kanisa. Bwana alifariji, alipe nguvu ya kuendelea, lakini alifariji kwa neno lake kwamba sote tu wapitaji. Haleluya. Achana na hayo, ni wakati sasa wa neno la aliyetuumba. Kichwa cha somo kinasema ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Unaweza ukajiuliza, kwa nini ulimwengu wa kiroho kwa mwanadamu na kwa nini ulimwengu wa kimwili kwa mwanadamu? Wapendwa katika Bwana, sisi tu watu wa Mungu. Mwanadamu ili awe mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ili awe mwanadamu ana vitu vitatu. Anao mwili unaoonekana, anayo roho inayoongoza utawala, lakini anayo nafsi inayohifadhi uhai wake. Tunaposoma kitabu kile cha Mwanzo, hatutasoma leo kwa sababu ya wakati. Ninafahamu wewe ni msomaji wa Biblia na unaelewa kwamba Mungu anapomuumba mwanadamu alichukua udongo akafinyanga. Alipofinyanga udongo akatengeneza umbo la mwanadamu.
Biblia inasema hakuwa hai, ila ulikuwa mwili wa Adamu umelazwa hapo chini. Haleluya. Kilichokuwa kimekosekana ni nafsi na roho au uhai wa Mungu ndani ya ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliye jirani unaweza ukaitika, na uliye mbali pia ukiona unaguswa unaweza ukaitika. Bwana tusaidie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pumzi ya Mungu ikapulizwa ndani yake. Pumzi ya Mungu ilipopulizwa ndani yake, akawa mwanadamu mwenye nafsi hai anayeishi. Kwa hiyo hapo tunamuona mtu. Ili mtu awe mtu, anahitajika kuwa na nafsi hai, anahitajika kuwa na roho, anahitajika kuwa na mwili. Ndiyo tunamuona kama ni mwanadamu anaishi. Lakini tunaposema ulimwengu wa kiroho, tunaingia kwenye ile nafsi ya roho, tunaingia kule kwenye lile eneo la roho ambalo ndiko unakokaa uongozi wa mwanadamu, ambako ndiko yanakokaa maongozi ya kiroho. Ndio maana tunasema ulimwengu wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema ulimwengu wa kiroho wa mwanadamu na ulimwengu wa kimwili wa mwanadamu, lina maana kwamba mwanadamu ana mwili na roho. Mwanadamu ana mwili na roho. Kama mwanadamu ana mwili na roho, mwili una matakwa yake na roho ana matakwa yake. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Matendo ya mwili yanatajwa katika kitabu cha Warumi 6 ya soma yote, na sitatamani tusome huko kwa kuwa muda wetu unakwenda. Anasema matendo ya mwili ni dhahiri, na ameyataja matendo ya mwili ni dhahiri, ameyataja pale kwamba ni uongo, husuda, uzinzi, uchawi na mengine mengi kama hayo, ni matendo ya mwili. Lakini tunaposema matendo ya kiroho au matendo ya roho, ni yale matendo yanayotendwa au ni ule uongozi wa kiroho unaomiliki hasa uongozi wa mwanadamu ili afanye matokeo katika mwili. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni matokeo, kinachoonekana kwako sasa hivi ni matokeo ya uongozi wa kiroho uliopo ndani yako. Kwa hiyo kama unatukana matusi, sisi tunayasikia matusi kwenye mdomo wako, kwa maana ya mwili wako unaongea matusi, lakini matusi hayo yametokea kwenye chemichemi ya moyo wako, ambako ndipo iliko kiongozi cha maisha yako. Kwa hiyo tayari unaishi katika dunia mbili tofauti. Unaishi kwenye ulimwengu wa kiroho na unaishi kwenye ulimwengu wa kimwili, ambao ulimwengu wa kiroho ndio unaoongoza maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu ni mzinzi, basi uzinzi wake uko katika roho. Hiki tunachokiona mwilini anahitimisha tu, lakini kiroho ndiko kwenye chemichemi ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu ana mwili na roho, hivyo kila kimojawapo kina kwao na utawala wake. Kila kimoja kina kwao na utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kimoja kina utawala wake na kina kwao. Kwa hiyo mwili una kwao na roho ndani yako na yenyewe ina kwao. Huo mwili wako kwao ni wapi? Na hiyo roho yako kwao ni wapi? Mwili wako huo kwao ni mavumbi, na mavumbini huo mwili utarudi. Lakini roho yako kwao ni mbinguni, na hiyo itaenda mbinguni.
Kwa hiyo kama ukiwa duniani unatenda mambo mabaya, maana yake uongozi wa kiroho unaokutawala ni wa kishetani. Haleluya!
Amen.
Kama unayofanya duniani ni mabaya, basi ndani yako kuna roho ya shetani inayoyaongoza maisha yako. Hata hiyo roho ya shetani na yenyewe ina kwao, ambako kwao ni kuzimu. Amen, amen.
Amen. Amen.
Sasa basi, hivyo vyote vinahitaji nafsi ambayo ni wewe wa ndani. Sasa hivyo vyote vinahitaji nafsi ambayo ni wewe wa ndani. Kwa hiyo kama Lihaya anayeongea sasa ana roho wa shetani ndani yake, basi yule roho wa shetani anaifunga nafsi ya Lihaya, ataipeleka jehanamu. Na siku ambayo uhai wa mwili unaondoka, Mungu anapoichukua roho ya Lihaya, anaona ndani kumefungwa uchafu, haufai kuingia mbinguni. Amen.
Amina.
Anasema wachafu hawataingia. Kwa hiyo wewe unafaa kwenda huko ulikokuwa unatumikia, ambako ni kwa mapepo, ni kwa shetani. Kwa hiyo utaenda jehanamu ya moto milele. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwanadamu ana mwili na roho, hivyo kila kimojawapo kina kwao, na kama kila kimojawapo kina kwao, tena kina utawala wake. Hivyo basi tuseme duniani kila mmoja ana kwao. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mwambie mwenzio una kwenu kumbe.
Na kwenu kumbe.
Mwambie una kwenu.
Na kwenu.
Usipokupendezesha kwenu, mwambie usipokupendezesha kwenu
Usipokupendezesha kwenu hautakupenda,
hautakupenda, hakutakupa raha, kutakupa machozi.
hakutakupa raha, kutakupa machozi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi mkiwa shuleni mmekusanyika pale, wako wanafunzi ambao kwao kuna ghorofa, wako wanafunzi ambao kwao kuna nyumba za kawaida, wako wanafunzi ambao kwao kuna pilau, wako wanafunzi ambao kwao kuna kande, wako wanafunzi ambao kwao hakuna kitu kabisa, wako wanafunzi waliopanga tu, wazazi wao wamepangisha nyumba na wanaishi nyumba za kupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kengele ya kurudi nyumbani ikigongwa tu, kila mmoja huwa anaenda kwao. Kuwe na ghorofa, kuwe na ya miti, ni kwenu. Amen, amen, amen.
Amina. Amina. Amina.
Na hapa duniani kuna kengele itagonga ya wewe kuondoka kwenda kwenu. Kama kwenu ni mbinguni utaenda, na kama kwenu ni kuzimu utaenda, utake usitake utakwenda.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Yaani unakupenda ukupendi, ni kwenu, utaenda tu. Wisa kutana wikwegesa maguru, utakwenda, ni kwenu. Hakuna anayerudiaga kwa watu. Hata ukikosea, hata ng'ombe huwa wanasema leo kwetu kule sio kuzuri, hakuna wasichana ibagukila kwenye wasichana vaibitavaswe kule ni huyu kwao. Unarudi kwenu utake usitake. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata ujenge majengo mazuri, ukae ufurahi, upokee mishahara, kodi za nyumba, muda ukifika utaenda kwenu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa Kristo alikuja ili atununue. Kristo alikuja ili atununue. Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzio, wewe ulinunuliwa.
Wewe ulinunuliwa.
Mwambie ulinunuliwa na Yesu.
Ulinunuliwa na Yesu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13.
Wakolosai 1:13. Inapendeza kama kuna mtu amepata, some. Chukua maiki kabisa.
Kitabu cha Wakolosai 1:13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msalaba, yaani msamaha wa dhambi. Umepunguza mno, umezidisha kupunguza. Haleluya! Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Lakini 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa unaweza ukajiuliza, alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini tulienda huko na aliyetuumba ni yeye? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka kwenye bustani ya Eden, aishi kwenye bustani ya Eden afurahi. Haleluya.
Amina.
Adamu akakosea. Alipokosea akajiuza chini ya utawala wa Shetani. Kwa hiyo Adamu akawa anaishi kwenye ufalme wa giza, na Baba aliyemuumba hakutaka Adamu aendelee kuishi kwenye ufalme wa giza. Alichokifanya, akamtuma mwana wa pendo lake anaitwa Yesu Kristo, tunayejifunza na kumhubiri na kumfuata siku zote, ili aje alete ukombozi, aje atutoe kule tulikopelekwa, tulikonunuliwa. Kwa hiyo akatununua kwa gharama ya mauti yake, kwa ule msamaha wa dhambi, kwa ile nguvu aliyoitoa pale msalabani, kwa ule uhai aliyoutoa pale msalabani, aliutoa ili wanadamu wanunulike, watoke kwenye ufalme wa giza waingizwe katika ufalme wa nuru, wahamishwe kuitwa wana wa giza, waingie kuitwa wana wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo waliokubali, walioelewa thamani ya msalaba wamenunuliwa, wametolewa kwenye ufalme wa giza, wamepelekwa kwenye ufalme wa nuru. Itikia amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema naye alituhamisha katika ufalme wa giza ili twende katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kumbe sio rahisi. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio rahisi na haikuwa bure. Sio kwamba tunaposema tumeokolewa, hatusemi tumeokolewa kwa maneno. Kuna gharama iliyotumika ya kutukomboa. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Inawezekana unaishi Tanzania, nchi nzuri ya kupendeza, ina kila kitu kizuri, alafu siku ukasikia katika ujana wako uliwahi kuwa na binti, uliwahi kuwa na msichana ambaye alikuwaga ni Mkongomani. Sasa kumbe yule binti Mkongomani alienda akajifungua mtoto wa kwako. Kwa hiyo inawezekana Lihaya uko Tanzania, lakini kumbe una mtoto ni Mkongomani, anaishi Ukongomani, mahali kwenye vita na mabomu, analala porini, anahangaika. Halafu siku moja Lihaya akasikia kwamba damu yako inahangaika Kongomani. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Ukasema ninakwenda Kongo nikamtafute mwanangu. Haleluya.
Amen.
Wakakwambia unapoenda Kongo kuna mabomu, unapoenda Kongo kuna kufa, unapoenda Kongo kuna kuhangaika, na wewe unasema kama nikifa nife nikiwa natafuta mwanangu. Haleluya.
Amen.
Kama nikipona nimpate mwanangu. Halafu unakwenda unakutana na wale vijana Wakongomani wahuni, kwetu huku tunasema Boko Haram, tunasema nini wale panya road, sawa sawa. Unakutana na hao vijana wanakata mikono, wamekata mkono wako mmoja, unaingia unatibiwa. Wakati unatibiwa unasema nimekuja Kongo kutafuta mtoto, sijui mtoto anaitwa nani, ninafahamu ni Lihaya mwishoni, mimi ndiye Lihaya mwenyewe na huyo ndio mtoto wangu, mama yake anaitwa fulani, naomba atakayemuona. Unapona mkono, unaenda kumtafuta mtoto, kabla hujampata wanakata mwingine. Haleluya.
Amen.
Halafu nasema sitarudi, kama nakufa nife nikiwa natafuta mwanangu. Haleluya.
Amen.
Siku unamuona nampata mtoto ukiwa una machozi, wamekata mikono na miguu, hauna mikono hauna miguu, lakini umempata mtoto wako salama. Unasema naondoka na kwenda naye, unaenda pale mipakani, unaenda kwenye nini zile idara za uhamisho sijui na nini, uende ukamfanyie uhamisho, maana aliishi kwenye taifa la watu. Umuhamishe sasa, umulete kwenye taifa lao ambalo ni taifa la wewe baba yake, unamfanyia uhamisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake uhamisho unakuwaje? Ni kufuta taarifa za Kongo aitwe kwa taarifa za Tanzania. Sawa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama alisomeka yeye ni Mkongomani, sasa kumbe imeeleweka yeye sio Mkongomani, ni Mkongomani wa kuzaliwa, lakini utaifa wake ni Mtanzania. Anatakiwa aje kwenye taifa lake, maana kule sio kwao. Kwa hiyo tunapohamisha taarifa, tunahamisha mtu. Haleluya.
Amen.
Maana akija huku taarifa zake hazijahamishwa, Wakongo watasema tunatafuta mtu wetu. Taarifa zinatuonyesha kuna kijana anaitwa pengine ni Henry, pengine ni Jonathan, anaitwa Lihaya, yuko Tanzania, ni Mkongomani wetu, kwa sababu taarifa hazijahamishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa anasema alikuja akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Alituhamisha namna gani? Alihamisha taarifa zetu zisisomeke kuzimu, zisomeke mbinguni, zisisomeke kwenye mapepo, zisomeke mbinguni, zisisomeke kwenye magonjwa, zisomeke mbinguni, zisisomeke kwenye vitala vya waganga wa kienyeji, zisomeke mbinguni, zisisomeke kwenye njia ya adhabu na hukumu ya milele, zisomeke kwenye raha ya milele. Haleluya!
Amina.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa alikuja kuhamisha taarifa. Ndiyo maana Biblia yangu inaniambia wakati Yesu yuko kwenye msalaba, giza liliingia ulimwenguni. Wakati ulikuwa mchana, taa ya Mungu ikazimika, kwa maana ya jua, kukawa na giza kuu. Wakati giza lile limetokea, watu wasielewe nini cha kufanya. Kumbe Bwana anasema katikati ya nuru nitatengeneza giza. Wakati huo ninafanya ukombozi wa kuhamisha taarifa. Akaondoka kwenye ule msalaba akaenda kuzimu. Tetemeko likatokea. Wakati tetemeko limetokea, kumbe Funguo zinachukuliwa. Funguo zilipochukuliwa, yule mjamaa akakamatwa, akafungwa. Alipofungwa akatakiwa kusaini ya kwamba niliwashikilia kitapeli, ya kwamba niliwanyanyasa hawa, ya kwamba niliwaonea hawa, ya kwamba niliwafunga hawa, ya kwamba hawa walikuwa watu wangu, lakini umekuja uliye mkubwa, nimeshindwa kukufunga, nimeshindwa kukuzuia, nilifikiri kukuua ni kumaliza, kumbe nimegundua nimejimaliza, sasa nimeshindwa. Yesu akamwambia leta funguo. Ile funguo tafsiri yake nini? Ile funguo ni vifungo vya wanadamu, ile funguo ni mamlaka ya wanadamu, ile funguo ni nguvu za wanadamu, ile funguo ni uwepo wa wanadamu waliokuwa wanatawaliwa, waliokuwa wameshikiliwa, waliokuwa wamefunikwa, waliokuwa wamezuiwa, wakaonekana si kitu. Amekuja kuwanunua na kurudisha thamani yao. Akaondoka na ufunguo wa mamlaka. Alipoondoka na ufunguo wa mamlaka, na ndio maana alipofufuka Yesu alitangaza akasema hivi, nimepewa mamlaka yote, mamlaka yote ninayo mimi, yawe ya kuzimu ninayo mimi, ya hapa duniani ninayo mimi, hata ya kule mbinguni ninayo mimi. Nina mamlaka tatu mikononi mwangu, mamlaka ya mbinguni, mamlaka ya duniani na mamlaka ya kuzimu. Ziko na Yesu. Haleluya!
Amina.
Huo ndio uhamisho uliotendeka, transmission. Alifanya uhamisho, alifuta kabisa taarifa zako kuzimu, unazipeleka wewe kwamba mimi sasa nataka niendelee kuishi kwenye utawala huu, lakini mwenyewe alifuta taarifa zako, unazipeleka wewe, kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa ninahubiri mkutano Morogoro, wakati nahubiri pale Morogoro, akaja mtu mmoja akasema, sikiliza mchungaji, mimi hapa ni mfanya biashara, sielewagi inakuwaje, ninafanya biashara siku zote, lakini nimekuwa wa kuibiwa fedha, nimekuwa wa kuhangaika, nimetafuta namna, wameniambia niende. Sikiliza, kuna sehemu fulani inaitwa Kihonda, Morogoro, inaitwa Kihonda, mtaa wa Azimio. Kuna wazee asubuhi wanacheza kete, asubuhi kama hivi, wale wazee wanacheza kete, wanacheza kete, wanacheza kete. Halafu ikifika saa wanamwita mtoto, nenda kalete mkate pale, na kalete mkate, nataka nikanywe nyumbani na kahawa. Anacheza kete, halafu anaondoka anaenda nyumbani aende kupata chai, anakunywa chai, halafu anarudi kucheza kete, anacheza kete, anacheza kete. Mchana ikifika anamwita yule binti pale, hebu we binti, leta chipsi hapa, leta chipsi mayai. Anapata chipsi mayai safi, anapata na kasoda safi, anakaa kidogo, anaendelea kucheza kete, anacheza kete, wanacheza kete, wanacheza kete. Jioni ikifika anaitwa kaserengeti, anapiga kaserengeti kabaridi, anapiga kakinywaji kabaridi, analewa, anarudi nyumbani amelewa, na pesa ya matumizi nyumbani anarudi nayo. Sikiliza, ina maana wanalipa kwenye kete, kumbe kete hazilipi, ila kumbe kete, wakati anacheza kete, we unapofanya biashara unamfanyia na yeye. Ukipata 10,000 anakuibia 3,000, ukipata 50,000 anakuibia 10,000. Yeye anaishi hivyo, anakuja kununua, wakati amenunua ameondoka ya kitu chako. Wakati amekupa pesa, amekupa pesa ya mizimu. Wakati amekupa pesa, amelipa ya mizimu, amelipa yenye shida, amelipa iliyochomwa, amelipa iliyohangaika. Sikiliza nikwambie, nikamwambia yule baba, unamhitaji Yesu ili akusaidie, maana uchumi wako umekamatwa. Kuna watu walikuja wakati ninamwombea, nikaona aliwahi kuja mzee mmoja, siku moja akahitaji msaada, akaomba shilingi 1,000, kijana bila hiana akampatia. Jamani, wangapi tumetoa misaada?
Wangapi tumetoa misaada? Natamani nikwambie kitu, natamani nikwambie kitu, natamani nikwambie kitu. Alikuja dukani kwako akakwambia sina kitu, ninaomba uniazime. Alikuja akakwambia naomba unipe 500, naomba unipe 1000, nina shida na 1000. Nikutana mtaani akakwambia naomba uniazime 500, naomba 1000 uniazime. Kama uliwahi kutoa hiyo hela na uliyempa hakuwa mwema, sikiliza nikwambie, hiki ni kitu ambacho Bwana aliniambia wakati ninamwombea yule kijana. Aliomba shilingi 1000 na mzee mcheza kete. Kumbe yule mzee mcheza kete ana chama cha wachawi, ana waganga wake. Akachukua ile 1000 aliyopewa msaada, akapeleka kwenye kilinge cha wachawi. Akaenda akawaambia, kuna kijana analinga pale mtaani, kuna kijana anajivuna kwamba anazo, kuna kijana anajidai na duka lake. Sasa ninataka kwenye lile duka niwe napata hela, ninataka kwenye lile duka niwe napata chochote. Yule mzee akaambiwa hiyo hela lete hapa. Unaambiwa ile hela ikapelekwa katikati ya wazee, wakaichoma kichawi. Walipoichoma kichawi, wakampatia shilingi 5,000, wakamwambia hii shilingi 5,000 utakuwa unaishi nayo miaka yako yote. Ndiyo maisha ya wale wazee wanaocheza ile kete. Kumbe wanachezaga kete, wana hela waliopewa kwa waganga, ambayo wakileta kununua kwako jioni inarudi kwao. Kwa hiyo wanakuwa wamechukua soda bure, wamechukua chumvi bure dukani kwako, maana hela waliokupatia na chenji unawarudishia, na yenyewe jioni inarudi. Ndio maana biashara yako haiinuki, ndio maana hausogei mbele, ndio maana kijana, maisha yako yamekuwa magumu. Yupo kijana, yupo mzee uliyemsaidia, alikupeleka kukusitaki kwa wazee. Yule uliyemsaidia alikupeleka kwenye kilinge cha wachawi kukusitaki. Asubuhi ya leo nimekuja nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho una shida. Uchumi wako kwenye ulimwengu wa roho umefungiwa. Maisha yako kwenye ulimwengu wa roho yamefungiwa. Ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho imefungiwa. Afya yako kwenye ulimwengu wa roho imefungiwa. Inamilikiwa na wabaya. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia yule kijana, sikiliza, sisi hatuna cha kukuambia kipya zaidi ya kukuambia Yesu ni Bwana wa maisha yako. Ukimwamini atakutetea. Kijana akasema naamini, niombeeni. Tulipomwombea anasema leo jioni anakuja kushuhudia, anasema nimeuza, siuzagi kama nilivyouza jana, siuzagi kama nilivyouza jana. Kama nikiuza siku tatu hivi nilivyouza jana, nikauza siku tatu, nikaona mafanikio haya, mimi nitafanikiwa sana. Kumbe biashara yake ilikuwa vizuri, lakini kuna lijamaa lilikalia biashara yake. Sikiliza nikwambie, inawezekana biashara yako kuna familia zingine unazilea bila wewe kujua. Halo, halo, hapa KISADA hapa niliwahi kuomba na mama mmoja, niliwahi kuomba na mama mmoja, sitaki kumtaja.
Hello. Hello.
Yule mama nasema tulikuwa tunaenda kila wiki mashineni, kila wiki mashineni, naenda na madebe mawili, halafu nyumbani tuko watatu, lakini ninaenda na madebe mawili kila wiki. Kila tukipika mkubwa hatushibi, alafu wiki hakuna kitu kwenye jaba. Mpaka mashinani wanatuuliza, mnatoaga msaada? Haleluya, mnatoaga msaada?
Amen.
Kwani kwenu mko wengi kiasi gani? Madebe mawili kwa wiki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe siku amekuja tukaomba naye, anasema nashangaa, sufuria tunayopikaga leo tumepika tumebakiza na haijawahi kutokea. Anasema watoto wameniuliza, inawezekanaje leo tumeshiba na tumebakiza? Kumbe kwenye chungu kuna wamjamaa, kumbe kwenye sufuria kuna wamjamaa.
Ukipika wewe unadhani unahudumia familia ya watu watano, kumbe unahudumia familia sita bila kujua. Kumbe wisangu ugali wa nyumba zidatu. Halo, abana bako kawiga ulila ukomi utie bana aba bona iketika ulila ukomi wafu bidai uungise bakiguta, kumbe kuna mijamaa giwe gasaba.
Halo.
Halo, nazungumza ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
Halo.
Viko vifungo ambavyo wanadamu tumefungwa, na kwa kuwa hatuelewi tunajiona tuko salama. Bwana anasema ametuhamisha kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa nuru.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Waliohamishwa taarifa zao zimehamishwa. Ndio maana ulimwengu wa leo shetani hahangaiki na walioko kilabuni, anahangaika na walioko kanisani. Kwa nini? Kwa sababu wamehamishwa kwenye ulimwengu wa roho, hawaoni. Shetani akamloge mlevi ili iwaje? Shetani akamloge kahaba aliyekwisha mpata zamani ili iwaje? Shetani anataka kuloga waliohama. Maana yake nini? Anawatafuta awarudishe kwenye utawala wake. Haleluya!
Amina.
Tumehamishwa sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Haleluya!
Amina.
Tumenunuliwa kutoka katika ufalme wa giza ama ufalme wa shetani. Ino lelo kewitorokela ulikonunuliwa witorokela, sijui kama unaelewa. Na waita kugulinyao nategwa kumosana fendo ndi mwaninyau yiyaga, kumbe yitoroka kwa yendi igusile. Sikiliza, wakati namnunua paka nimeandaa chakula chake, wakati namnunua paka nimeandaa mahali pa kuishi yeye, nimetengeneza mazingira ya yeye kuishi, halafu iende ikuta itoroke. Inopo itorokela kuba kuna usalama. Haleluya!
Amina.
Yale itoroka sio ikinya. Bwana asifiwe.
Amina.
Walipoiona kangi watike kangi nyauri titu. Halo. Kangi nyauri titu. Wakabonda. Thamani ya yule paka ilikuwa na mimi niliyemnunua, maana ninaelewa kwa nini nimemnunua, kwa nini nimemleta nyumbani, kwa sababu nina panya na chakula chake nimeandaa. Uguchile natutsiwa yutaga ipa kivua samaki, nasema hawa wabichi, hebu muwekeeni paka wangu, hawa wazuri wazuri wawili hawa, weka ale paka wangu ili anisaidie kuwinda, apapende hapa nyumbani, anifukuzie hawa maadui wanaitwa panya. Alipotoroka waliua. Amen.
Amen.
Thamani yako iko kwa aliyekununua. Kama utatoroka kwa aliyekununua, umejipeleka kwenye machinjo mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tewitorokela kwa waganga wa kienyeji, huko ulishaondolewa, taarifa zako huko ulishanunuliwa haziko. Inole witorokela kwa waganga wa kienyeji. Halo, halo, halo.
Halo. Halo. Halo.
Ehe, dauli wewe yuko ukagusisingu so wanamila wipilwe kiliposu kategwe nangu kuyiwutse dau siyeyiliwa nebatile wita mbona nenda kupelia sila pili kwako noa. Halo, Bwana asifiwe.
Halo. Amina.
Ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Unapofuata waganga tena, shetani atakumaliza kwa sababu kwake ulishaondolewa. Shetani atakumaliza kwa sababu kwake ulishahamishwa. Umehamishwa, umejitakia kurudi mwenyewe. Kitakacho kupata ni machinjo. Shetani anajumulisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mimi nimeandika, tulikuwa wa Mungu kupitia Adamu, tukauzwa chini ya ufalme wa giza kupitia kosa la Adamu.
Lakini kupitia Kristo, kupitia msalaba, tukanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya!
Amina.
Tukanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo kama umenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni mtu wa thamani. Umenunuliwa uhai kwa uhai. Au umekuwa umenunuliwa fedha kwa uhai, ungesema sawa, maana twaibu lisenga na mapesa, lakini umungu sitaiwezi kugula na mapesa. Hata kama wewe ulioa hako kamama keupe kazuri, wakakupangia magharama mengi, sikiliza nikwambie, hizo fedha ulizotoa hazikuwa za kumnunua. Hakuna fedha inayotosha kununua maisha ya mwanadamu. Uhai wa mwanadamu huwezi kununua. Aliyeununua ni mmoja tu, anaitwa Kristo. Alitoa uhai wake ili upate uhai wako. Alitoa uhai wako ili apate uhai wangu. Kama alitoa kwake ili upate wangu, alitoa kwake ili upate wako. Wewe ni wa thamani mbele zake. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Je, aliyeenda kununua kondoo anaifahamu thamani ya kondoo? Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Anaifahamu thamani ya kondoo. Hivyo basi, kabla hajaenda kumnunua kondoo, aitaka mabanzi au yape iligaga, si ndio? Pakumuweka huyo kondoo, pakuweka hiyo ng'ombe, pakuweka hiyo mbuzi. Anatengeneza kwanza, halafu akishaandaa mazingira ndio anasema jamani, niuzieni ng'ombe, maana ameandaa mahali pa kuishi ng'ombe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Waimbaji hapa wameimba, nyumbani mwa Baba mna makao mengi, maana kama sivyo ningaliwaambia. Hii tafsiri yake, anapokuja kukununua alijua pa kukupeleka, alijua pa kukuweka. Lakini leo wewe umejiuza mwenyewe chini ya kongwa la utumwa, umejikabidhi kwa waganga wa kienyeji, umeamini hilizi ni msaada kwako, wewe umejiuza. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Umeamini mganga eti amekudanganya, amekupa mafi ya punda, amechanganya na ya mbwa, ategi ngingo ya kinyenyefwe, afunga ngise mumo, atige hii no we ulinzi we usalama. Yaani kumbe amekuletea vilivyokufa. Sikiliza nikwambie, unajua kwa mganga hakuna kinachoishi. Kwa mganga vyafwe tupu. Waliowahi enda kwa mganga mnaelewa. Ukafika pale pana mpukila gwa senga yene ilikui yafwe, pana magongo ga makola agafwida. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Avisi fihela filibao fyafwida, kwani fyala fyafikula vilivyokufa ndivyo vilivyoviweka pale. Tafsiri yake ni nini? Kama vipo vilivyokufa tu, anakuambia hata mimi mwenzio nimekufa, hata wewe uliyekuja hapa umekufa. Kwa hiyo pawibita kumuganga na vyafwefilo na ile lenda hiyo, ndiyo maana huna lolote la kurudi nalo jipya. Unaenda kwa mganga, unarudi bado unatetemeka. Unaenda kwa mganga, amekupa dawa, siku mbili unatembea kwa ujasiri, piga akameleke sitaile mwa akameliki komi kuliko, akameliki komi kuliko. Unakutana na mwenzako, unaanza kutoa jasho. Sasa ukiona unatoa jasho, tiga ha, kumbe huyo anduti leke tanga teguli senga ingipite kwa mganga. Mganga kuna munu akalutie panga wendi kumira mere undi sipile kange muganga isipira sio isipira kukuulaga penda siwikwele wahela wifwa. Siku moja nitakwambia kijiji kimoja kinaitwa Ikungwe. Ukitoka Mafinga njia ya kwenda Madibila, kuna mahali fulani wanasemaga mnada wa Isalawani. Ukitoka pale ukipandisha mnada wa Isalawani, Nafika mahali fulani kuna pa kuchepuka kuelekea panaitwa Ikungwe, njia ya kwenda Wasa. Sasa siku moja kwenye msiba, tulikumsiba kumkesha, twikina cha kumkesha pakilo pala bakuwigi mbayaya mchichali mbayaya, watoto 2000 hawajui mbayaya. Bakuwigi mbayaya na mangwegangwega, unayejua mangwegangwega ligubi kwali tonga likomi, halafu nekene walete iligoda lya magulu gada tukigoda kile, halafu yule jamaa anakuwa anazungusha, kuna ngoma inapigwa huku, halafu huyu bwana anakuwa anasugua, halafu watu wametengeneza, wamevaa zile njuba zile, ndio wanapiga huo muziki, tunazunguka moto, tunakesha msibani, tuko kufariji mfiwa. Wakati tuko pale, wazee walikuwa wanaota moto. Wakati wazee wanaota moto, wengine wanazunguka huko nje, wanapozunguka wanaimba zile nyimbo za Kihehe zile, Umuhabi ndi muwene mama, umuhabi ndi muwene. Tunaimba hizo nyimbo, twipima ikuwa mangwega ngwega igo chikuwi mangala kifucha kinamwana bagwisi sisanga tilipo twikina kina twigute. Sikiliza, msiba wa wewe masikini, shauri yako mwenyewe na ng'andola mbachigai inapala tutengeme tukinata batalike la mama kutoa tulie, batalike supu tunywe, tuwanzi tifichege, tuna raha, tunacheza, tunaimba. Alageni yeye yule, yeye yule, yeye yule, Kayungwa na Kayungilo. Watoto wa 2000 hawaelewi hiyo. Tulikuwa tunaimba hiyo Kayungwa na Kayungilo. Wakati tunaimba Kayungwa na Kayungilo, sikiliza nikueleze kilichotokea. Kumbe kuna vijana, kuna wazee wawili wanaitwa vigogo, walikuwa wanaogopwa. Sasa kila mmoja alikuwa na kisaga kwenye mlima wake, mlima wa huko. Kuna sehemu pale nikufika pina balali de mambo ya balali batulige kuisimbani. Kuna huyo mzee huyo, sitaki nikutajie mzee mwanani, unaweza ukasema mbona Banyarukolo itambula Banyarukolo wangu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na hii sinaruhusu live, na kama inaruhusu live huko Ikungu wanaelewa kinachoendelea, watasema tu kumbe huyu akuyeuka. Huyo mzee anaishi kunaitwa Isimbani. Kunaitwa Isimbani kwa nini? Kwa sababu ekoali umwene yebatigile imwene muye simba liliene likanga fuligadaga ndio linaishi Isimbani. Halafu kono wanaita Kulunguya, ndio sasa kulikotokea msiba. Kwa yale mazee mawili siku hiyo yakawa yamekutana, lingine limekaa kule, lingine limekaa huko. Yale masaa wakati moto unaotwa, mmoja akaanza kutokwa na jasho. Wewe wagaipo kututu kilo, mzee anatokwa na jasho, mzee anatokwa na jasho, mzee anatokwa na jasho. Halafu kuna mzee mwingine anaongea ongea, nenda kuongea wewe mwana mdodo, sio wewe pulika. Mwana mdodo sana wewe, mwana mdodo sana wewe, mwana mdodo sana wewe, wewe mdodo sana, wewe mdodo sana, wewe mdodo sana, wewe mdodo sana. Halafu yule mwingine haongei, lakini jasho zinamtoka, haongei, jasho zinamtoka. Alijirusha kwenye moto kama mshale. Wa! Yule aliyekuwa anatoka na jasho kajirusha kwenye moto. Ule moto, unafahamu moto wa msibani wewe? Koti yote liluguma. Ule moto ule sikwakutegula luchagala lumiuchu kote. Wanaenda wanachukua kamuzigo kote. Unajua wanasemaga nini? Mtu akiona nafasi pa kuota moto padogo, akitaka nafasi aseme sogea huko. Anaelewa dawa, anaenda kuchukua kuni, anakuja anaongeza kwenye nini? Kwenye moto, halafu anakaa pembeni. Halafu wewe unayeota unapoona makali yanazidi unarudi nyuma. Baadaye unarudi ukimkuta unasema behegele kunyuma kwa mpyo kwa moto kwa unapiga piluke kunyuma be. Yeye arudi, yeye amestiki pale. Kumbe Pima makali ya moto niliyouwasha, nikisimama hapa nitaota, wataondoka, nitapata nafasi. Kwa hiyo wakachukua kamzigo kakuni, wakaja wakaweka, wanaota na mwingine anaweka magogo magogo. Alijirusha yule baba kwenye moto. Nini kilimrusha? Walikuwa wanashindana na mzee mwenzie. Kwa nini ngukulongele wikwida ilelo umukamako wagwisisa pa kidunda iki, kuna kidunda kingi kili kumwambura nakwenda kuwalikambako iyerega likoleluka muse mwito ndakuwona unadie. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Lengine kangulongele, wewe unaishi KISADA, hata kama uko chini ya ulimwengu wa giza, unatawaliwa kwenye ufalme wa giza, amekuja Bwana akuhamishe huko, maana alikwisha fanya uhamisho wako, unajirudisha mwenyewe, unateseka huko. Aliyekuja atakupigania, aliyekuja atakutetea, aliyekuja atakufanya salama. Sasa shida, aliyekudanganya alikwambia utakuwa mkubwa, halafu amekudanganya utakuwa mkubwa, unakuwa kama huyu mzee Mwagito aliambiwa yeye atakuwa ndio mkubwa, ndio maana anapima pima kila mtu. Kwa lengulongele mwavi sawa na litsogolo. Tigila litsogolo.
Tsogolo.
Tigila litsogolo.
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 Tsogolo.
Litsogolo uhumbi kugula kumunana au uhumbi kugula kwa jirani. Tewe mamagi tonguti kitili litsogolo. Ukifika nalo pale nyumbani lazima lipigane na kila iliyopo. Umeelewa? Lazima lipigane na kila iliyopo huo mtaa, lazima lipigane na majogoo yote ya huo mtaa ili lielewe ndiduesayo nani na ndiduega kwa nani, kusudi muda wa msosi ukifika, nani nimwachie na nani nimfukuze. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ino naamua ndalo litsogolo. Siku akitoka kwa mganga ameambiwa umekuwa mkuu, iwangu kugera. Bwana asifiwe.
Amina.
Atema temu kwa mitiyo aiwa mubina mina leke ndikole tondilale leke ndipime ndilale. Akitoka hapa naenda kwa huyu ipima ndilale, niende kwa mzee fulani bitakapima lale. Oh, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni ufalme uliobatilika, ni mamlaka ambayo inaweza kuwa chini ya mamlaka saa yoyote. Ndio maana sasa hiyo mamlaka inakosa nguvu. Wakifika tu wenye Mungu wana mamlaka kubwa kuliko hizo. Ezato tulongola raha vinyui. Mimi nilikwambia nimehubiri siku ya kwanza hapa nikalala salama. Kwani walipenda tunapohubiri? Kama hawajapenda wako wapi? Hawapo.
Hapo.
Wanaogopa nini?
Moto.
Nyanyi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini iko mamlaka iliyo zaidi? Kama mamlaka iliyo zaidi ikifika, mamlaka nyingine zinafyata mikia. Kwa hiyo tuko kumwambia mwanadamu ambaye amejiuza chini ya utumwa wa shetani, ameambiwa atembee na hilizi kiunoni. Kuna yeye genda na hilizi likomi kuliko liye winani. Halo?
Amina.
Bwana aliyekupatia wewe ulimpa 10,000 akakupatia hilizi. Haya, huyo huyo ndiye aliyempa mwenzako alipompelekea 100,000. Ilo likombi lya nani? Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Vijana wangu wa bodaboda wako pale. Hiyo kazi nimefanya 2010. Lakini kulikuwa kuna bodaboda moja, sijui kama KISADA itakuwa haipo bado. Bodaboda moja MCZ alikuwa akifika anazikuta pikipiki 15, anazipita zote, anaenda na paki ya mwisho ya kwake. Halafu akipaki, nyinyi mko kule, anapokuja kwenu anapita anashika kila pikipiki, anaigusa hivi, anaigusa na hii, anaigusa na hii, halafu akimaliza zote anakuja na kaa.
Hamuondoki kuenda kupeleka wateja mpaka aende yeye kwanza. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Vijana sikilizeni wa bodaboda, hamuelewi haya. Kuna wakati mnafanya kazi mnafanyia wengine, ni kwa sababu uchumi wenu unamilikiwa. Tulienda hivyo kwa kipindi kirefu, hatujui. Hata niliyeokoka nikawa mule sijui. Sasa siku moja wakasema, jamani, huyu mzee alikuwa anaitwa Mzee Wuyang kwa sababu pikipiki yake ilikuwa inaitwa Wuyang. Sasa kwa sababu pikipiki inaitwa Wuyang, tulikuwa tunatajana kwa majina ya pikipiki. Ya kwangu ilikuwa Lantiki, kwa hiyo wananifahamu Lantiki. Yule anaitwa Wuyang, mwingine Fekoni, tukajuana hivyo. Sasa yule mzee fulani yule. Sasa wakasema, kwa nini mzee Wuyang kila akifika anapaki pikipiki, halafu anagusa za wenzake, halafu anagusa za wenzake. Akija mteja, hata kama ametokea huku, anaenda kuchukua ile ya Wuyang, anaondoka naye. Akiondoka ndio na nyinyi sasa mtapata wateja. Akirudi akipaki, hata amepaki kule, hata kama imepata pancha, wateja wanaenda kuiulizia yenye pancha, wameacha ya kwako nzima na mpya. Siku moja nikasema, hii inawezekana hawa jamaa wanapoongea, inawezekana kuna kitu, inawezekana kuna maana, hebu niingie rohoni. Ila ninaingia rohoni kuomba, ndio ninakutana. Kumbe ufalme wake ameufunika. Anapozigusa pikipiki anazipiga upofu, wateja hawazioni. Kwa leo wanuvise ufunge na muziki kukuwage, mteja akifika aone pamependeza, umepukuta na kiti vizuri, mteja akifika afurahie, aseme nataka hii, kumbe haipo. Mteja akifika anaona ninyi mnapiga stori, halafu mmepanga magogo hapa. Anauliza, kwa nini mmepanga magogo kwenye sehemu ya bodaboda? Kumbe sio magogo, ni pikipiki. Haleluya!
Amina.
Siku hiyo nikasema sitakula, sitakunywa, lazima kieleweke. Ninaondokaga nyumbani nimeacha watoto, nasema naenda kutafuta pesa, kumbe babu nakububikirwa pikipiki yangu naenda kwa kigogo. Sasa si nikafunga na kuomba, kakabidhi pikipiki kwa Bwana. Siku hiyo nikapaki pikipiki. Mzee huyo alikuwa anatokea upande wa Luganga hivi. Tulikuwa tunapaki pale Jampeki, wanapofahamu Jampeki, stendi kuu kwa chini kuna mti likubwa hivi, tulikuwa tunapaki pale. Anatokea Luganga akaja akazizunguka pikipiki kama alivyozoea. Alipozizunguka pikipiki akaenda akaweka. Anaporudi akawa anashika pikipiki, anashika pikipiki, anashika pikipiki. Alipofika kwenye pikipiki ya kwangu akakamata pikipiki, alafu akatulia hapo hapo. Alipotulia watu wakasema, mzee Lantiki, wewe mzee huyu amekaa leo kwenye pikipiki ya Lantiki. Lantiki leo unacho leo. Lantiki leo utapata cha moto. Na mimi nikaanza kuangalia kama huyu mzee amesimama pale, mimi ninaelewa nilichokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema Bwana funika, nikasema Bwana piga, nikasema Bwana tandika. Yule mzee akaishia pale, hakuendelea kugusa zile pikipiki, akaanza kurudi, akagusa zingine. Kumbe amepigwa upofu, anajua bado anaenda mbele, kumbe anarudi nyuma. Mchawi hana akili, mchawi pumbavu. Halo, yaani mwa ngwalwala iwe sahabili mashini ya kuhalula wakana yeye na mahindi mashine kwa akili tu ya kusema pendi libaya na inene neka ndihavile silelo ukuta yune ha ino yakagona nzala nani munya mashini nalo talala njasi wewe.
Hello.
Wachawi hawana akili kabisa. Ihavili mwana wako yata mpeli sukari bagogwe. Mwisho wa siku nugogwe no hawi kase kibuki munu wala bana walie kitu. Haya, chumvi kinakuletea nini? Unaanza kulaumu kijiji hakina upendo, hakina upendo, hakina upendo. Wakati Mungu alikubariki, alikupa watoto, ukala mwenyewe. Haya, nuri ya iwewe.
Sasa wanza wigudu babo nginjeje. Oh, ngandile mwa abantu wabikite walio na uwezo wa kula mza wihela, unajuta lakini huna uwezo wa kuwarudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku hiyo vijana wakajikuta wanapata wateja, mzee huyu amepaka, akanuna, akanuna, baadaye apate wateja, akawasha pikipiki yake, akaenda akazunguka, akazunguka, apate wateja, akaja akapaki tena, pengine sio pale alipokuwa amepaki mwanzo, halafu amekaa sasa, haelewi. Watu wakasema, ah, leo nini leo? Leo mbona tunauza? Kumbe hawaelewi kuna mjamaa amepiga magoti, kuna mjamaa amekomboa kijiwe. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikaa wiki yule mzee haji kijiweni. Aliporudi alikuja na ujumbe, akasema, wewe kichawi sana wewe. Kwa KISADA wanaposemaga Lihaya mchawi, amjaanza nyie, mnatukana walipotukana mnarudia. Haleluya!
Amina.
Tulishaitwa wachawi hapo nyuma na tulisharidhika kuitwa wachawi kwa sababu tunaelewa. Akasema kichawi sana wewe, wewe kichawi sana. Sasa kijiweni wanafahamu mchawi, si wanamjua? Wakasema yaani, kumbe hapa kijiweni kuna wachawi wawili, mchawi mwingine anatukandamiza, halafu mchawi mwingine anatusaidia. Nikapata ofa kwa Mama Beni, nikanunuliwa matunda ya wiki nzima. Wakamwambia Mama Beni, huyu bwana akitaka kula matunda, alikuwa anauzaga yale machungwa ya kumenya. We Mama Beni, wewe ukiona amesema nataka matunda, mpe ale, tutalipa sisi. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuitwa mchawi sijaanzia KISADA. Kwa taarifa yako wiliga muulige, lakini aliyekwambia Lihaya mchawi mchunguze vizuri, umwoni na kiki. Haleluya, umwoni na kiki kama ina nguruwe tuwagili nguruwe ya yene.
Amina.
Kama nina Mungu nitakueleza Mungu wangu ni huyu anayetenda mambo makuu, ni huyu anayesimama na mimi, ni huyu anayesema na mji huu sasa, ni huyu aliyekusaidia wewe uliyekaa hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kila aliye na mwana hakosi ushuhuda.
Amina.
Hapa tukisema tuanze kushuhudia hapa, si utaelewa kwamba kumbe kuna Mungu hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasikiaga aliyeimba ule wimbo, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Yaani ukiimba ule wimbo huwa ninakumbuka kule nilikokuwa. Wakati mwingine umefungwa hauelewi, wakati mwingine uchumi wako umekaliwa hauelewi, wakati mwingine unapata pesa haukumbuki hata kujenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu umeshikiliwa. Haleluya! Kuna wangapi wamejenga nyumba kabla hawajahamia wamekufa? Ijengi nyumba, amejitoa, amejinyima. Jamani, wanaojenga Mungu awainue zaidi. Anajenga, amejitoa, anapamba kijiji, halafu anamuua kabla hajahamia. We mchawi, kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Miaka 10 iliyopita ninapofika hapa 2015 ninapohamia hapa, nyumba za bati zilikuwepo lakini chache. Wengine mnaelewa. Halo? Kumbe kuna watu wanaogopa kujenga. Kwa nini? Akijenga wanamuua, akifanya maendeleo wanaua. Sasa waombaji tumesimama, fanyeni maendeleo, tunawaombea.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vijana, nunueni mapikipiki, tunawaombea. Hakuna wa kuwaroga na wa kuwamaliza. Jengeni majumba, tunawaombea.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kimekuwa kijiji cha kutukanwa. Mwaka juzi, ule mwaka wakati tunafanya mkutano pale, nimeenda kuhitaji kibali cha mkutano. Wakati nimefika kule, alafu jamaa anayetoa kibali anauliza ni wapi huko, namwambia KISADA, naacha kalamu chini. Anasema wewe unaenda kuhubiri KISADA? Nikasema ndio. Anasema KISADA ambayo iko Bumilayinga kwa mbele. Nasema anasema bwana, namwambia rafiki yake, hapa anaposema huyu mtu pana wachawi hapo. Ni kijiji kidogo cha kimasikini, hakifai kwa sababu kina wachawi. Sikilizeni, mpaka watumishi wa serikali tunaopangiwa waje huku wanakimbia kwa sababu pachungu, hapana maendeleo, pamekaa kishamba, pamekaa kijinga. Lakini kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya waharibifu, tutatembea kwa jina la Yesu, tutatembea kwa jina la Yesu, tutatembea kwa jina la Yesu, tutatembea kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Tutachimba tu. Mbona saa hizi wameanza kuelewa? Halo, wewe unaonaje?
Amen.
Utaifananisha KISADA ya miaka 10 na sasa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaiangalia miaka 5 ijayo. Tunaiangalia KISADA ya miaka 5 ijayo. KISADA yenye maendeleo. Maana wanafanya maendeleo na hakuna cha kuwazuia. Wachawi tumewastop. Waombaji, ongezeni gia.
Amina.
Kuna weka namba 1, weka 2. Hatuli hatunywi, tunafunga na kuomba kijiji kiwe na maendeleo.
Amina.
Amen.
Amina.
Imihavi siminu minofu hao. Ino kama lihavili mashini tukonde nzala. Linalo wala lioi. Baada ya kutano kwa sababu ndilihavi leke no imashini ndihavile ihalwage chapu chapu vigutage pendi bitakutita fika wagome. Ino lipumbavu nalio. Ino lihavi mashini leke no tuko na mio ino litutita watu mio. Mchawi sina akili. Ha, mchawi pumbavu. Mafumba hana akili. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutamwambia hapana. Tumewaambia hapana. Nimewahi kutangaza 2017 wakati niko kwenye kiwanja hiki hapa, tulikuwa tunahubiri hapa, nikasema wachawi mambo matatu: okoka, salimisha uchawi tuteme. Imeshindikana kuokoka, hama KISADA iwe salama. Imeshindikana kuhama, kufa tuzike.
Hey, hey.
Kisada iwe salama.
Hapo hapo.
Sijatumwa kuleta mzaha, sijatumwa kuleta utani, sijatumwa kutania. Lazima KISADA ibadilike. Nimejitoa sadaka, KISADA ibadilike.
Amina.
Hakuna kutembea na vifungo vifungo. Kama vifungo wewe umekubali mwenyewe. Wasopiti kihoma waigendaga nacho utige na babu wewe mtama na hiyo chopitage nacho kifungashio. Umekubali mwenyewe. Lakini habari ya mafanikio tumekataa. Haleluya.
Amina.
Tunatangaza ujenzi katika ulimwengu wa roho, watu wawiwe kujenga. Unaelewa hii ni Mafinga? Hii ni Mafinga. Sasa ni Mafinga ya mtindo gani? Yaani vipi kama hali neka katika yenyewe tuvalili nyumba ichabati pakisa gatiringa. Mwaka 2025 tuhesabie nyumba za bati ngapi? 2025 tuhesabie kijiji kina nyumba za msauzi ngapi? Kuna vijiji vingine viko mbali na barabara, viko polini, ukifika wamepaki magari. Yaani ameenda klabuni amepaki gari ya gharama. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Igenda humo yana maendeleo, nyumba zimepigwa vizuri, mishauzi ya maana. Inabaki sana. Uhavi mlete na. Hey, jamii ya gile. Hey, jamii ya gile. Hey, jamii ya gile. Hey, mala mala. Haleluya.
Amina.
Ahele maramara agaiti mwenye kumusindikisa. Sikiliza nikwambie, tumekuja wana wa Injili, wana wa mapinduzi. Kilichotuleta hapa ni kuchimba chini. Wewe wakasike enule mukuleta tunyanya hame kaishi mahali ambako wanaweza kuvumilia na hizo tunguli. Hapa hatuwezi kuvumilia kuishi na tunguli. Vita umaskini, yaani haiwezekani. Mwalimu ameenda shuleni amesoma, si ndio? Serikali imempangia nenda KISADA, nenda kawafundishe, kafute ujinga KISADA. Hamna kuja mwitita na mwalimu, mnataka nini? Nenda kawa mchungaji, kahubiri KISADA, mkuta mwitita na mchungaji. Sasa nyinyi mnataka nini? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Haifyana vidodo mpeni huo vitoto vidogo vichawi. Ninachoongea kuna watu mnaelewa, kwa sababu ndivyo mlivyowafanyia watoto wenu. Mwaka 2016 naenda shuleni kufundisha kipindi cha dini, nakutana na katoto kachawi, kalikuwa darasa la tatu, kali la tatu tena kalikuwa ka kike. Hebu niambie wewe unaenda kuoa kijana wangu, sasa unachukua vile wapi? Ndio nimekapeka kaembo, wewe mzaidi kwa nimekuletea mkamwana. Kumbe umemletea kipanya, umeleta mjusi nyumbani. Umepeka la tatu. Kwa hiyo kakifika chuoni kamesoma na uchawi na wenyewe umesoma. Halo? Kanakuwa kachawi ka kizazi kipi? Kanaloka. Utie wewe nimepata kabebi, kumbe kabebi show. Amen.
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 Kabebi kumbe kabebi show. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sikalapita kutita kuutari kigela tapa kai. Hii ina tuni inafaa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nini kitakuokoa? Ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe angalia, unakuta wazazi wanaishi. Huyu muhabi, huyu si muhabi. Yaani huyu muhabi uende. Bwana asifiwe.
Amen.
Auende alifungashiwa kutoka nyumbani. Tulikuwa tunafungisha harusi binti mmoja. Tunaimba anamelemeta, anamelemeta, huyo bibi harusi, fagia uwanja wageni waingilie. Tunapita tunafagia, tunafagia. Ile gari ilikuwa pole pole inapita, tulimofagia vijana tu tumetengwa. Fagia uwanja, shemeji aingilie, shemeji aingilie, shemeji aingilie, shemeji aingilie. Tukuta tufagia kinyuma nyuma, gari inakuja, tumepapa. Kumbe kihavi kitita n'abakuibe. Sasa wewe mchawi ana akili. Pamwitange pamao ifu kama unofu. Yaani mpaka unasema jamani, mtu si ndio huyu sasa? Huyu ya mwene kabisa. Kifu kama mpaka pasi. Kumbe kupakilo kike kiuche bila mie. Sipati picha. Mtu ambaye anaibi tukutita baba mkwe. Alafu soko bila mienda sipati picha. Ndawi ndio ofisi baba mkwe pia tinaza. Alafu na miwa gakukuona inago neka kuona. So wana kutambwa akabegi tu. Mwanangu. Uona napaka Yohana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukorofi hauna maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wanaishi na vifungo hawajui, wanaishi na magonjwa hawajui. Tumeenda kuombea mtu mmoja, alikuwa binti, tunafika pale, kumbe uchawi unaoleta madhara ni huko ndani. Yaani chumbani anakolala baba na mama ndiko unakoishi uchawi wa kulogea mtoto wao. Tunamwombea, mapepo yanalipuka, yanasema viko ndani, vigubikile musandiko.
Alafu wakaanza kusema kidesi sana chana hiki, kidesi sana chana hiki, kidesi sana. Tukaambia wazee tokeni nje. Hapo tuko kazini. Mkututaki nyumba yetu. Hapo mbite kugati. Wewe tusalila piga. Basi mtoke kwanza mtoto wetu iponela yumwene. Iponela mkiwe imekiki mwibila mulegeze. Ino huyu wewe tubanze kuomba situkumuleka tubitaga nawe. Kama muona ina maana mfuata. Batija hapo nda hangi valuhunganyo ni kulano. Abantu batigira wetu kada tiri mutamwa. Yuno hamuna. Musalile baha. Musalile musalage pibalapo.
Mm.
Ili kunyumba vitu butira. Hata wakati tunahubiri hapa, inawezekana nyumbani kwako mmeanza kucheza sama zote.
Mm.
Maana iliwahi kututokea. Tulikuwa pale Changalawe, wewe kwa mchungaji Bombe pale. Wewe unapafahamu, na wewe unapajua.
Ndio.
Pale pale kwenye mkuu pale. Kanisa hili kuna uwanja ule ulikuwa haujajengwa kipindi hicho. Tukaanza kuhubiri, kumbe kuna jirani mchawi. Sivika toka. Na yeye hayupo. Akwambia yeye nani? Baba na bana piwa. Abana walikuwa sebuleni la wene kaka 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 piwa kunyumba. Wakakimbia wanaenda nje. Tukashangaa watoto wanatoka mbio. Alafu wenyewe vinasimama vinachungulia. Vinaogopa kwenda nje na kuja kuogopa vitu mama. Vihungiri chafu piruka. Vihungiri chafu piruka. Baadaye baba yao amerudi. Itige baba nikwambie, huko ndani kuna vitu vilitoka. Vile vitu vilivyotoka atige mtenda huyu. Atige fika virumi tefidu de fika viende atige si. Akaenda kwenye kochi kaka. Atige nafi hala kweli. Atige virumi lichige hapo mpiuke kunyumba. Atige manu masiwe. Atige yeye wameviona vilikuwa vinachungulia vinarudi. Watu walikuwa wanashangaa vinachungulia nini vinarudi. Akawaambia watoto wake, vitu vingine huwa ni siri, usiwaambie watu, sawa? Usisemake. Wakasema sasa baba, kama vinyewe hivyo viko humu ndani, mbona hatuvionagi? Haya, swali lingine, baba, ikitokea vimekushinda inakuwaje? Vikinishinda na wapelekea au walokole? Kama magao siku naongezeka kikumile mnyumba, hata nikiwapelekea wataviweza. Hatutanii, tuko serious. Kuokoka sio kupoteza muda.
Amina.
Usipoteze muda kwenye wokovu. Kama umeona Yesu ni Bwana wako, simama imara, atakutetea. Lakini ile ya kuchanganya changanya hivi, uzinzi we mwenyewe, uongo we mwenyewe, uchawi we mwenyewe, yaani unachanganya changanya, kuna wakati mweupe, kuna wakati mweusi. Yesu hataki watu hao. Amua kuwa mmoja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vifungo katika ulimwengu wa roho vipo. Kuna vanhu vaitamikagi mito gave maagano. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani aitamika atenene gwaguwa wagu mtu, anene gwaguwa mtu hela. Miaka mbege limona tenene gwaguwa wagu mtu. Huyu ngate mgongo, huyu ngate maguu. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu ngikuta kufanikiwa. Sasa leo tumekuja tukwambie hicho ni kifungo cha kipepo. Na dalili ya kwamba ni kifungo cha kipepo ni moja tu, utakuta hupendi kutafuta ibada ya kweli.
Mm.
Utajikuta wanaposema habari za Mungu wewe unakuitiliwa kwirembo.
Mm.
Yula yeye nani ate wifunye kwele kwirembo.
Yuma linyo.
Ate wifunye kutilibuke. Kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwirembo kula kututu. Kama hivi tunahubiri, wewe unajisikia vibaya. Hapo huelewi kwa nini unajisikia vibaya. Hawakukwazi chochote, hawakupunguzii chochote, lakini unaona undani unajisikia vibaya. Ni dalili mojawapo ya kwamba wewe upo kwenye kifungo cha kipepo. Haleluya.
Amina.
Dalili ya pili, wakati wanaomba unaona kuna vitu kama vinatembea mwilini au baridi sana au joto sana, tofauti na mwanzo. Unaona kuna vitu kama vinatembea tembea, ni dalili ya kwamba wewe umefungwa kiroho. Ni kwamba mambo yako hayaendi kwa sababu kuna mahali yameshikiliwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Abaipingi mene mnaelewa.
Wozuka pinge amatsebele eigo so wipinga ipo. Kumbe upimite ikamba iyi 1, 2, 3, 10. 10. Hii ndifunga 11. Kwa hiyo mbuzi atakuwa anayaona mahindi ila uwezo wa kula inabaki hatua moja ayakute. Umeelewa?
Amin.
Umeelewa?
Amin.
Umeelewa?
Amin.
Yaani unashangaa umefanya kazi, umepata mshahara, halafu mwisho wa siku hata kimoja kimoja cha kuonyesha kwamba mwaka huu mwaka mzima nifunge ripoti ya mwaka ngaguchilishanga nayo wiye. Yaani mwaka mzima mpaka soka umeshindwa kununua. Inuka afanyike. Tukikuuliza soka shinga
10.
10. Si ni siku moja tu. Eti si kibarua cha siku moja.
Amina.
Haya, pamoja na umekula na kula, basi tukupe siku mbili. Kwamba okay, ulipata 7,000 kwa siku, ukala 4,000, 10,000 ukanunua soka. Lakini mwaka umeisha, umeshindwa kuonyesha chochote. Hiyo ni dalili kwamba umeshikiliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani wewe wimumi wakupatili pesa la kulya ka ulie basi ulie unywe wiyao nami ulie unywe wiyao na paucha unywe ulie wiyao, hauna cha nyongeza. Kwa nini? Umeshikiliwa. Haleluya.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Niliwahi waambia siku moja watu fulani, kaambia Kisada kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini hawafanikiwi kwa sababu kuna mapepo ya umasikini kwenye kijiji, na hayo hayaishi mpaka yamekemewa. Tunayakemea. Bwana asifiwe.
Amin.
Bwana asifiwe.
Amin.
Umepanga kabisa, nataka ninunue pikipiki mwaka huu, nataka ninunue pikipiki, lazima ndigulage, lazima ndigulage, lazima ndigulage. Mwaka kuishi una 20,000, ndio pikipiki wako 20,000. Bwana asifiwe.
Amina.
Utie kumwaka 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 kwa umuntu yatige milao penezi yaifika kwa leo. Niliwahi andika, nilikuwa nafanya biashara kibanda hiki, nikaandika kukopa kesho. Kwa leo mkopo amesafiri, atarudi kesho.
Kesho.
Ukija kesho na shida, unakuta kwa leo mkopo amesafiri, atarudi kesho.
Kesho.
Uta swela mzuta mila hapo. Unakuja kesho unasoma pameandikwa vile vile, kwa leo mkopo amefanyaje?
Umesafiri.
Atarudi ino mpaka panini kesho siyaifika.
Kesho.
Bwana asifiwe.
Amin.
Na kuna mtu anasema mimi nitaanza kumtumikia Mungu kesho, mimi nitaokoka kesho, maisha yangu yatabadilika kesho. Kesho haifikagi. Ndio maana Paulo alisema wakati uliokubalika ni sasa. Simama mahali ulipo. Nahisi nimekupeleka sana. Barikiwa. Barikiwa sana. Haleluya.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mabasi yako mawili. Mabasi yako mawili yanaenda, kila moja lina safari yake. Bwana asifiwe.
Amin.
Duniani mabasi yako mawili, kila moja linaenda linakotaka. Basi la kwanza limeandikwa Yesu ni njia ya kweli na uzima wa milele, lakini basi la pili limeandikwa Shetani mwana wa upotevuni. Sasa ukipanda basi la kwanza limeandikwa Yesu ni njia ya uzima wa milele, hilo ni Yesu, naenda mbinguni. Lakini hili lingine, mwana wa upotevu, linakupeleka mahali pa upotevu. Kwa nini panaitwa upotevu? Unaitwa upotevu kwa sababu ni eneo ambalo baba yako hakuliandaa kwa ajili yako. Ndio maana tunaliita upotevu. Haleluya.
Amin.
Umekuwa mtu wa kuamini vingine vya dunia, haujawa mtu wa kumwamini Yesu. Umekuwa wa kuamini madawa Ya kienyeji kuliko Yesu. Umekuwa wa kuamini uchawi zaidi kuliko Yesu. Umeona wanaosali kama wamechanganyikiwa, lakini hao ndio wanaochanua na kunawiri. Hao ndio wanaolala usingizi, labda waamue kusema leo tuna maombi ya mkesha inove mwe yetu siku sikuke kuiva kwa baridi kutotomu, alafu wewe kusafiri bila myenda sangapi pa sangapi pa kilo. Mimi nikijaribu kutembea nimevaa t-shirt hivi, nijaribu kwenda nje saa 6 saa 7 baridi, unarudi unatetemeka. Alafu kuna munu isemwa mbegi, halafu nike fiu sipidi kali mubodaboda wapige makoti ya kinge upepo, lakini wewe nago hamuna pakilo fiu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ni utumwa. Yaani angalia, asubuhi unaamka unaenda shambani, unarudi umechoka kwa sababu ni mtumwa, unaondoka kwenda kilabuni. Wewe ya saa 4 ubali tetep utosile, wifika saa 6 wiwo bakangi tubitage kangi no namienda yokugeka ino ye kaka. Wipiluka saa 11 kuche yesivikite tayari kangi kufunga. Ndio maana una mapesa lakini wiganda we wilia, kumbe majukumu mengi mulugani mgaya usupe kangine ke wingile abate mkulima hana likizo. Mkulima mgaya kifugu mgaya lutuba paisindi mbandu tayari kufungu, si ndio? Isindi fyungu tayari kuandaa masamba kwanza kubeta isindi kubeta kuandaa masamba kufungu isinda kufungu mbandu inamuunganishia hana likizo. Kangina hapa kilo nako hakuna likizo, nako kilabu hakuna likizo. Kumbe na mwenyewe. Mungu atusaidie. Ni utumwa,
Amina.
ni kifungo, ni kutokuelewa. Kwanza tunakaa kanisani, alafu sasa hao hao ndio wanaokuhubiri ina wewe, yani pa Jumanne kwa kanisani, pa Jumapili wewe wako huko kabisa siku mbili, pa Alhamisi tenga kwa maombi. Itakufanya paniko ukubuuza kwa pa Jumanne twaiba kusali pamila hamu haimu yako pa Jumatatu kukilabu, si ndio? Kangi ibita sanga vyako kanisa ibita saa 10 mwana kukilabu sanga na kufika saa 5 ufika pilimwanza, saa hii ufika palimwanza kwana ndi muda zino sikamuko hamu baki serikali ila mla ikalipe hela mkafanye maendeleo. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Alafu wewe saa 10 ukibeba mkoba umejipaka mafuta vizuri unaenda kanisani, hata utakufa masikini kwa sababu wewe kila siku kwenda kanisani. Yeye hafi masikini kila siku kwenda kilabuni. Wewe kanisani unaenda mara ngapi kwa siku? Una vipindi vinne. Bwana sifiwe.
Amen.
Wewe una vipindi vinne. Asubuhi Jumapili kimoja, jioni kimoja. Jumanne kimoja, Alhamisi kimoja. Wiki limeisha. Na kumbe kuna vipindi vilingi 7. Tena vya nguvu. Wewe una vipindi vya masaa 2. Si ndio?
Amen.
Mwanjana vipindi kuanzia, hebu tuchukulie amekuja saa 8 basi mpaka saa 4, masaa mangapi? Yaani masaa ambayo wewe unasali wiki nzima, mwenzio anayatumia siku moja, alafu anakucheka. Na wewe kwa sababu huna maarifa ipita lonzi lukanyeti. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Kwenye maarifa upate hekima. Tena mwenyewe kange asemwe nako kalamu. Safianza maguru. Ibitanda hii. Ni uaminifu. Wewe kanisani ukienda bila sadaka unaona sawa. Yeye hawezi kuona sawa kwenda bila pesa ya kunywea, maana anamsubiri iti. Wewe utaniambia nini? Mimi ndio mnywaji mstaafu. Bwana sifiwe.
Amen.
Ni mnywaji.
Mstaafu, najua nimekunywa, nimezitumia, naelewa tabia yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana huwa nawahurumia wanaojifunza kunywa pombe leo, nawahurumia vijana wameshindwa kuwa bize na maisha, wanajifunza kunywa pombe na kuvuta masigara. Tutaonana mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaonana mbele. Kifungo cha kipepo. Amen.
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 Kifungo cha kipepo si kifungo kizuri. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni wakati ambao tunakwenda kuahirisha ibada ya asubuhi. Kama uko hapa unahitaji maombi, kwamba nimeshafungwa sana uchumi wangu, nimefungwa sana afya yangu, nahitaji leo urejesho, nahitaji leo kubadilishwa, naweza ukasogea tukafanya huduma ya maombi. Tunamwamini Mungu ndiye kila kitu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Basi niseme nimkaribishe mama mchungaji airishe ibada hii kwa maombi. Karibu.